Kanisa ni mali ya Kristo na Kristo anakaa katikati ya nyumba ya Bwana. Ukipambana na kanisa, aidha ufe ama uokolewe, uwe kama mimi. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa tukaenda mbali kwa sababu tulikuwa hatutaki kanisa, tunaona tunabomoa ukuta, jamaa wanakuja wanaendelea, hawana shida, wanaimba na nyimbo zao pale, wanaendelea, wanaendelea. Tukaona ngoja tuwakomeshe, tukawa tunaingia tukageuza toilet church. Church tukageuza toilet. Kwa hiyo wakienda wakirudi wanakuta sisi tumeshajisaidia kanisani. Sikiliza, shetani ni mbaya. Shetani ni mbaya. Anaharibu akili, alafu anasababisha mtu ajione ana akili, kumbe hana akili. Sasa wewe ambaye uko nyumbani mwa Bwana, nataka nikupongeze jioni ya leo ya kwamba umechagua fungu jema na uko mahali sahihi na Mungu yuko pamoja na wewe. Yaliyoshindikana 2020, yuko Bwana amelituma neno lake aje aongee na mtu, amwambie wapi alikwama ili aweze kukwamuliwa, ainuke tena, atawale na kumiliki. Kala amina, sema amina iliyoshiba. Haleluya. Leo hii nikiingia pale kwa Mwakisiala na rukaruka, nasema watakatifu walioko duniani na mimi ni mmoja wao, na kwa sababu hiyo naiona neema ndani ya Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pasco huyu anayerusha kupitia NYTV, boss wa NYTV, yeye ni shahidi. Mimi nimeingia kanisani Kinondoni, sistahili kuoa wala kukubaliwa kuoa, maana nitaingia nyumba ya nani? Lakini Yesu akishaingia ndani ya maisha ya mtu, nataka nikwambie kanisa, acha kubabaishwa na dunia, acha kubabaishwa na ulimwengu, acha kukata tamaa wewe. Yesu yuko ndani yako, na kwa sababu anakaa ndani yako, nataka nikwambie wewe ni tawi, lazima uzae matunda na matunda yako yatakaa, kwa sababu anayeishi ndani yako ana uzima usiokuwa wa kawaida. Kama amina, sema amina. Bwana asifiwe.